Well, matokeo mazuri sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Uganda ni confidence ya hali ya juu sana katika kufuzu michuano ya AFCON katika nchi ya Ivory Coast. Ilivyodhaniwa mara ya kwanza na kile ambacho Stars walikwenda kukionyesha nchini Misri ni tofauti kabisa. Mwalimu alifanikiwa kuzichanga vizuri sana karata zake, kuanzia squad ambayo alikuwa ameichagua, kikosi cha kwanza ambacho kilianza katika mchezo huo, lakini mabadiliko ambayo aliyafanya hususan katika kipindi cha pili, ndio mimi nilikuwa impressed zaidi na matokeo ambayo alikuwa ameyapata kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Namna ambavyo alichagua kumuingiza nyota Suleiman Sopu katika eneo la ushambuliaji, pengine ilikuwa ni ngumu zaidi kwa upande wa timu ya taifa ya Uganda kuwadhibiti washambuliaji wa Stars. Yote inatokana na namna ambavyo Sopu alikuwa kwenye spidi ya hali ya juu, lakini una Simon Msuva, una Mbwana Ali Samatta, ilikuwa ni ngumu kwa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda kuweza kuwadhibiti Stars kwa kasi ambayo walikuwa nayo. Sio mechi ambayo ilikuwa na ufundi mkubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa ya mchezo ilikuwa ni nguvu ndizo ambazo zilikuwa zinatumika sana. Defense line ya Stars chini ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca walikuwa wanazuia zaidi, na walikuwa wanazuia kwa nguvu, kwa maana ya kwamba kila mpira ambao ulikuwa unakuja walikuwa wanahakikisha wanafanya man to man marking kuwazuia washambuliaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo ni matokeo mazuri sana kwa Stars. Mechi ya marudiano siku ya Jumanne, nadhani Stars wanaweza kuwa na confidence zaidi kwa sababu watakuwa wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani, mashabiki wao watakuwa na nguvu kubwa kulingana na mechi iliyopita walivyoicheza katika nchi ya Misri. Ni mechi ambayo kwa mwalimu Adel Amrouche ameepuka lawama ya kwamba amekuwa ni mgeni Tanzania, lakini ameepuka lawama zaidi kwa matokeo ya ushindi ambao ameyapata. Lakini haifichi kwamba Stars wana kila sababu ya kuendelea kujifunza zaidi kulingana na kiwango ambacho wamekuwa wakionyesha. Mfano kwenye eneo la ulinzi, Stars hawakumudu kupiga pasi zaidi ya 5. Yaani Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca, and then wanaweza kuanza mashambulizi kuanzia eneo la ulinzi kwenda katika eneo la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Hawakufanikiwa kufanya hivyo. Sasa unapokuwa unacheza kwenye aina ya mechi kama hizo, zinakuhitaji zaidi kuwa na umiliki wa juu wa mchezo. Na umiliki sio kwa maana ya kwamba mpira ukae tu kwenye nafasi yako. Hapana, inakuhitaji zaidi kuanza kuprocess kutoka eneo la chini kwenda kwenye eneo la juu. Lakini ugumu mwingine ambao Stars waliuonyesha katika mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Uganda ni namna ambavyo walikuwa wanazitengeneza hizo nafasi. Ilikuwa ngumu kwa kucreate nafasi kwa washambuliaji wa Stars. Mbwana Samatta alikuwa yuko deep line sana, anarudi chini kwa ajili ya kupeleka zaidi mashambulizi mbele. Sasa Mbwana unajua anacheza kwenye kikosi cha KRC Genk kama mshambuliaji wa kati, lakini akiwa Stars anacheza zaidi kama nyuma ya mshambuliaji. And then nani ambaye anaweza kusimama katika eneo hilo? Lawama zimekuwa nyingi pia kwa Samatta, namna ambavyo amekuwa akiopt kupeleka mipira katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu ni mgeni katika eneo ambalo alikuwa anacheza ukilinganisha na matumizi kwa muda mrefu ambao anatumika na kikosi cha KRC Genk. Ni ngumu kwake yeye kwa haraka kupossess mpira kwenda kwa washambuliaji wengine wa Stars. Kwa hiyo inaweza kuwa lawama kwa Watanzania kwamba kwa nini Mbwana Samatta performance yake iko hivi ukilinganisha na performance ambayo anaonyesha kwenye kikosi cha KRC Genk. Yote yanachagizwa na namna ambavyo amekuwa akitumika katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Lakini ni mguu mmoja, kwa sababu Uganda ni timu ngumu sana. Wanaweza kucheza mechi nyumbani, wanaweza kucheza mechi ugenini. Kwa hiyo wanapokuja kucheza Tanzania, isidhaniwe kwamba inaweza kuwa rahisi kama ambavyo imekuwa hivyo kwa upande wa Stars kuondoka na hizo alama tatu muhimu. Kwa hiyo safari ya kwenda katika nchi ya Ivory Coast bado ipo mikononi mwetu, kwa sababu alama ambazo tumevuna kwa hivi sasa ni nafasi ya sisi kufanya vizuri zaidi katika mechi ambazo zinafuata, ikiwemo mechi ya marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, The Cranes. Though bado kuna baadhi ya wachezaji ambao binafsi nitaendelea kuwa miss katika kikosi cha Stars. Hawa walinzi wa pembeni wa kulia, inawezekana walikuwa bora kwenye kuzuia, lakini sikupendezwa sana namna ambavyo walikuwa wanashambulia. Ukimuona Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein ni wazuri zaidi kutoka katika eneo la kushambulia wanapoacha mstari wa kati kwenda katika mstari wa juu wa timu pinzani. Sasa ni tofauti na namna ambavyo walikuwa wanajiachia wachezaji wa Stars katika mechi dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, kwa maana Dickson Job pamoja na mlinzi Novatus Dismas. Ulikuwa hauoni ile mipishano ya Dickson Job pamoja na Novatus Dismas. Walikuwa wako well zaidi katika kuzuia. Inawezekana ni game plan, lakini katika mechi ya marudiano tunakwendaje?
Tutakuwa tuna opt kwenda namna hiyo ama tunaweza kubadilika. Sasa unabadilika kulingana na aina ya wachezaji ambao uko nao. Dickson Job upande wa kulia sio mchezaji ambaye ni mzoefu katika eneo hilo, mara zote amekuwa akitumika katika eneo la katikati. Hapo unamzungumzia Novatus ambaye anatumika hata katika kikosi ambacho anacheza katika nchi ya Belgium katika eneo la kushoto, lakini anapokuja kujoin na timu ya taifa, manake for the first time, manake anaanza kutumia huo mfumo. Kwa hiyo bado inakuwa ngumu kwa yeye kwenda na mikimbio sahihi pamoja na wachezaji kwenye eneo la ndani kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini haitoi nafasi ya kwamba ndio tumeishia hapo. No, bado tuna nafasi vile vile ya kufanya vizuri katika mechi ya marudiano dhidi ya Uganda the Cranes.